Umeniona? Eh, ndio mimi hapa. Mimi sio mtu mzuri baba.
Afadhali nimekuona, maana mguu ulikuwa nije nyumbani kwako.
Niambie.
Shoga yangu, nina matatizo.
Matatizo gani tena?
Na majanga mwenzio. Yaani nikaona bora tu nije nikwambie kuhusu mume wangu.
Kwani wewe mume wako kafanya nini?
Mume wangu unajua alikuwa na urafiki na Jaba. Mume wangu alikuwa na urafiki na Jaba. Sijui namjua. Sijui alikubaliana nini. Sijui ilikuwaje. Namkuta bwana yule anarudi nyumbani hoe, yani haeleweki. Yani wewe acha mpaka yani hadi napata kigugumizi, naogopa sija akanitokea. Maana mwenyewe anakuambia ukiongea tu, yani ukimtaja tu umalize anatokea.
Sikiliza Ndesi, nikwambie rafiki yangu. Hayo mambo unaoniambia mimi mwenyewe nafahamu toka tu muda. Hapa unaponiona huyo Jaba mwenyewe ananifuatilia kwa sababu anahisi kuna mambo najua kuhusu yeye. Mpaka sasa hivi sikanyagi kwa kina Kunde kwa sababu ule mji sasa hivi haukaliki.
Kwa hiyo ninafanyaje?
Mimi sina cha kufanya. Labda nyinyi, yani nikuulize nyinyi ndio mtafanyaje?
Bahati, hili tatizo tena tatizo kubwa, na hapa mtaani lishaingia.
Haya,
acha niondoke tu nyumbani, maana nilikuwa nakufuata, ila nitakuja nyumbani kwako tuongee vizuri, maana hapa barabarani sio akawa tusikia mama mtu achelewe, shangaa katokea hapo.
Wenyewe nauliza wenyewe, mupo munani? Kulale. Ila sasa hivi kumebadilika. Minasi ya Kisungu ile inaitwa munasi ya Kipemba. Macho yake amekaa kama ile muse fulani hivi, inakaa kule eneo Unguja. Wanaangalia na huku sio kwa hivyo wenyewe. Ni kweli nyumba imebadilika. Kwa vile hapa nimefika kwa sisteli leo, nipo siondoki mpaka iweze kurudi. Nimetoka masafa ya mbali. Wanasema ukiona watu hakuna basi wewe tulia ili uweze kufanya. Musa Mulalo. Ah! Musa Mulalo. Aye! Musa Mulalo.
Mganga, tumerudi, maana tulichokutana nacho huko nyumbani tumeshindwa kukivumilia. Tumemwona kaka Jaba akiwa amebeba mzigo na kuingia nao ndani.
Hey! Toto analia amemsikia, katikati kuna mwembe dodo, chende kainamia. Hey! Na bado hicho mlichokiona, na bado mtazidi kuyaona mengi.
Mganga, unamaanisha nini?
Huo mzigo mlioona ni maiti, tena maiti ya mwanao. Huko alikofanya kafara alipewa siku 14 bila mafanikio yoyote. Ameamua kurudisha nyumbani ili apatikane kijana Aweze kuioa hiyo maiti ili mambo yake yaweze kwenda ya utajiri, aweze kupata shilingi pesa.
Yaani mganga unasema inabidi maiti ya mdogo wangu ndio iolewe? Ah, hapana. Anataka kuozesha maiti. Mama.
Kuna kazi inabidi tufanye, kuna dawa nitawapa usiku wa leo, mwende kuifanya hiyo kazi.
Sawa, tutafanya mganga.
Sawa, haina shida.
Naam. Ah, kwema sasa hizi.
Wema. Salama. Kuna siku tulikuwa mimi na Bahati, ulitupita pale kwa mzee Lioa ukiwa spidi sana.
Da.
Kwema kweli?
Ah, sasa wewe acha tu. Tatizo kubwa ni kaka yako Jaba.
Kakaangu.
Kuna siku nilikuwa na Zomboko, kuna kitu ametufanyia, yani sitaki kukumbuka kabisa. Hajatosha hapo akatupiga sana mikwala. Biti kubwa sana yani. Yani sitaki kukumbuka kabisa kilichotokea.
Pole ndugu yangu. Ndugu yangu.
Ah, shapoa.
Haya sawa.
Haya. Ah, asante bwana.
Haya.
Ah.
Mama, huu ndo Duche nilokuambia. Umeona mambo anayofanya mwanao? Umeamini sasa mama eh?
Mambo ya aibu. Mwanangu, mambo ya aibu mtaani hapa.
Mwanao mabalaa.
Ndio amevuma hivi mtaani.
Haya, tuondoke.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Ile mjomba yangu ndio ile mjomba Jaba au sio yeye? Ile ni ile ile nasaliwa kwa elfu mwaka 2000 kweli? Yaani kila kitu imekwenda ni fololo fololo. Mfulugano. Mmoja natoka huko safari zangu. Sama kasa basi nakwenda kusisteli. Ile sisteli kufika pale nipumzike, nile vizuri, mikumpo, nipunge ile upepo mzuri. Lakini kwenda pale ile na imekuwa Jaba. Ishakuwa sio. We mama Musaila. Ni mimi ba Musaila. We mke wangu. Nisikie tu hivyo hivyo. Mimi si nilikwambia tangu asubuhi nakuja huko kwa sisteli. Baada kutoka kule Bungu kusema huko nakuja kwa sisteli. Nimekuja vizuri. Nimepitia pale Tandika vizuri. Nikachukua kila kitu kinachohitajika kama umpelekee vile nani mwenyeji wako, mgeni. Kufika pale pia hodi, lakini sioni mtu yoyote. Niko na mama masuli tu, hakuna mtu. Gonga hodi, piga kelele kweli kweli. Nikabidi nisubirie kama dakika 6 au dakika 3 2, naona ile msee yoyote inaweza kafika pale dadangu, nikapiga naye sile sitole. Punde si punde imetokea ile pwa wangu inaitwa Jaba. Nakwambia imekuja, imeshika maiti kama Mose Mulolo ile ya Shinyanga. Mose Mulolo kabisa, nimeona Mose Mulolo. We, mke wangu siwe masiala, begi kila kitu nimeacha hapo. Simu 10 sina mfukoni mke wangu.
Yani imefurugika, yani fulu fululo. Inawezekana mke wangu, wewe tuma tu hela nauli ili hata kesho niweze kurudi. Huku mama amekuwa ya fululu fululu. Sawa, mimi tuma tu namba si ya Tigo. Tuma ile hela kwenye laini yangu ile ishia 12 mke wangu. Wewe itume tu nauli, inawezekana mimi nikakwa.
Mjomba.
Eh?
Ulikuwa unaenda wapi mjomba? Wewe ni mgeni wetu, miaka mingi hatujaonana. Vitu vidogo tu unakimbia kimbia.
Imekuwa folala. Mjomba amepigaje hiyo?
Dada, mama, njoni mule. Mama, dada, njoni mule.
Mama, vipi?
Yaani nimeota njozi inatisha.
Ndoto za mchana mchana mama.
Mwanangu.
Inatisha sana.
Mwanangu, inatisha sana. Sio kitu gani kinatufuata sisi.
Pole.
Asante.
Mama, mi hapa ninachoona ni bora tu turudi nyumbani, kwa sababu tayari yule mganga kule alituambia turudi tu nyumbani, hamna shida, bora turudi. Tushazunguka, tumekaa mapamba nje wewe mpaka basi. Turudi tu nyumbani, tutajua mengine huko huko.
Sawa mwanangu, tuende. Manake
Odi. Odi.
Sasa hizi
Unahitaji nini?
Nakopesha vitu. Nakopesha mahitaji unayoyahitaji.
Unaweza kuniletea mahitaji nayoyataka?
Bila shaka bosi. Nakuletea.
Usinite bosi. Nahitaji sanda. Niletee sanda iwe na upana urefu kama wa kwako. Pima vizuri